Hukoto na lubao mino bena funga bao upekeche na webeni pekeche ni hando cheko cheko narifunga mpeche Hoa hoa mana hoa hoa parori shundu nyuma amba atani hoa sidima kudzitosa takala makina mbira mana karodzani yuga simanya kwa kuchimbira maki hupa mitihani mina tsuha maruhani hudzuludzulu za maingu simalokale kuhani katoto katotowe nyumbani mwakadzowe katoto katotowe minoni uwe na tasina mungine we vale Valentine wangu thiuno kache Valentine wangu vale Valentine wangu thiuno sidi Valentine wangu vale Valentine wangu thiuno kache Valentine wangu vale Valentine wangu thiuno sidi Valentine hendase henda jomu nivugulira moyo niusira na choyo asene ndate henda jomu kuno kuvaravara kukale komo na shomo am udzihofika udzifika palani nidzihokwika sikwikire chalani kala kurichwa bena ambira lalani mino sikoko betani richwe dzalan sikiza sikiza maneno yangu peke zigiza nivinira hakeye rino genye ritsukule hakeye ukitsamirwa huvine mwanzele katoto katotowe nyumbani mwakadzowe katoto katotowe minoni uwe na tasina mungine we vale Valentine wangu thiuno kache Valentine wangu vale Valentine wangu thiuno sidi Valentine wangu vale Valentine wangu thiuno kache Valentine wangu vale Valentine wangu thiuno sidi Valentine wangu.
Eh? Aya. Valentine wangu. Vale. Ah. Ati? We. Valentine wangu. Vale. Vale. Ah. E bwana, palikoseka rapu tu yani hapo. Palikoseka rapu moja Kimijikenda ni alafu kitu kinawaka zaidi, lakini kitu kimekaa vizuri kutoka kwa Jovice, I say Valentine wangu, track ambayo inadondoka na inaicheza chini kwa chini ili uweze kuipata moja kwa moja tu. Jovice ni nani?
Jovice ni rapa, ni mcha Mungu, mzaliwa Marereni na mi nimeishi Lamu sana sana, but sasa niko Mombasa kwa jumla.
Yeah. Okay.
Yep.
Alright, so tuongelee kuhusu safari yako ya muziki inaanzia wapi? Maana ninapokusikia na kusikia ni kama unajielewa kwenye muziki, unajua unafanya nini. So kabla tuongelee kuhusu Valentine wako, mbona ukaimba wimbo huu na vitu kama vile, hebu tuende moja kwa moja kwanza, safari yako ya muziki inaanzia wapi?
Mi safari yangu ya muziki ilianza 2014 nikiwa class 8. Nilianza kama kuimba hizi cover songs za rap mostly, nilikuwa napenda rap sana. So hiyo ndo time nilianza tu polepole kuendelea, but recording nyimbo zangu mwenyewe nilianza 2019.
Naam.
2019 hapo ndo nilipata fursa pale Kubwa Studio wakati wa Pwani ile ilikuwa ni competition ya Pwani.
Ilikuwa yeah.
So nilipata hiyo fursa na nikaingia nikarekodi ngoma mbili.
Naam.
Yeah.
Right. Kwa hivyo kwenye competition ina maana wewe ulichukua nafasi.
Yeah, nilichukua nafasi.
Ulikuwa mshindi.
Hapana, nilikuwa kati ya wale top 10 ndo nikapata hiyo fursa ya kwenda record.
Alright.
Yeah.
Na ulipoingia ndani ya Kubwa Studio pale, urekodi ngoma gani?
Vibra Home na Legeza.
Vibra Home na Legeza.
Yeah. Yeah.
Nitakuwa nataka tulipate Vibra Home, umeipiga mara mbili.
Moja ni Vibra Kimizi na moja ni Vibra Home.
Oh, Vibra Home na Vibra Kimizi.
Yeah.
Nitakuwa naigusa Vibra Home kidogo, maana mpango wetu ulikuwa tucheze Vibra Kimizi, lakini nitakuwa nagusa Vibra Home kidogo ndio tuweze kujua ulianzia wapi kwenye mziki. Lakini tuongelee kiasi kuhusiana na Valentine wangu. Kulikuwa na nini? Namsikia Kadzo ametajwa, Sidi ametajwa, na ni majina ambayo yameweza kumiliki sana katika utamaduni wa Kimijikenda, hususan katika lugha ya Kigiriama.
Yeah, kwa saa hii mostly naimba nyimbo za Kigiriama. First nilikuwa naimba dancehall, but nilikuja nikachange, so hata saa hii huwa najiita Zera Kimidzi. So after the Valentine issues venye zilikuwa zimekaribia hiyo nyakati, ndo nikapata ile vibe ya kuwa okay, I need to do this, na ni vipi nitahusisha Wagiriama, the cultureness in it, kuwa ni waeke ndani wajulikane, okay, kuna this culture na Valentine vipi itahusika vipi kama Wagiriama. Yeah.
Right. So ikawa namna pia Wamidzo wamehusika kwenye Valentine, japo ni neno lenyewe ni la Kiingereza ama tuseme la Kizungu, lakini ukalileta kinyumbani.
Kiingereza. Yeah. Kinyumbani.
Wimbo umeutoa muda gani?
Wimbo nilitoa date 13 before Valentine.
Before Valentine.
Yeah.
Ulipokelewa vipi?
Wimbo ulipokelewa vizuri, watu waliukubali wenyewe kwa sababu it's the culture in it. Unaona, so watu wali recommend vizuri, wakaendelea tu kunipa support kama mafans na bado wanazidi tu kunisupport.
Yupo wa kwako Valentine? Hapo sasa. Usije ukawa unaimbiaga watu kumbe mwenyewe kama Manamba. Unajua Manamba aendagi sehemu.
Yeah.
Anaweza kuwa yuko feri pale, anaimbia kuhusu Bamburi. Wa Bamburi, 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 lakini yeye mwenyewe walikoni hajawahi kanyaga Bamburi kama miaka ya kuhesabu.
Kabisa.
Sasa hebu niambie, yupo?
Hayupo.
Yupo?
Hayupo.
Hayupo?
Yeah.
Du! Sisemi kitu. Nikifuata katika mitandao ya kijamii ni labda pengine unaweza sema ni kwa nini hayupo, maana ni jambo la ajabu siku hizi. Unajua mtoto wa kiume akisema hana Valentine, huo tayari maswali yanaongezeka.
Kwa sasa hii nilikuwa nimeamua kufocus kwanza na mziki zaidi.
Alright.
At least nione nimeweka step ahead, unaona. Then after that maybe hizo vitu zingine ndo zitafuata.
Zitafuata. Maana mnamna naye pia Valentine anahitaji attention kama mziki unavyohitaji attention.
Kabisa.
Hapo napo sipingi. Nilipofuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii kidogo, ukianza haukuwa kama ulivyo. Ulikuwa mwembamba kiasi. In fact ulikuwa kama mimi, sema siku hizi nimekuwa zee la mfungo sana, ndio maana unaona nimekata kata zaidi, lakini ulikuwa kama mimi design. Labda ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka sasa hivi naona umekuwa tonzi bonge la mundu?
Kwa sasa hii nilihitaji kujimake shape yangu vizuri first. Unajua ile time nilikuwa slim kidogo na isitoshe kitambi kilikuwa cha kuja hivi.
Yeah. Right.
So katika music pia kuna ile muonekano wako pia na pia uhalisia na pia nipatia zoezi langu.
Yeah. Okay.
Ndio ikabidi niache
Ambayo inakusaidia pia kufanya mziki na pumzi pia.
kabisa.
Kuhama kutoka kwa rap kuja kwa sing, though bado unapiga rap. Ni wasanii wengi sana nimekuja kugundua wamekuwa na hiyo culture. Kama sijakosea Rayvanny pia alihama kutoka rap akaja kwenye sing. Ni kitu gani kilikushawishi ama ni nini ambacho kilichangia, inspiration ilitoka wapi ukajikuta da, mimi bwana rap haitoshi. Mimi mwanangu nimepiga rap muda mrefu, nimejaribu kusing, kila nikipaza sauti inakuwa ngori, alafu inabidi narudi pale pale. Yaani kama vile unataka kuruka chomo kwenye maji, lakini kila ukiweka maji, ukigusa maji na mguu unahisi hapana, hapa naona nitazama.
Yeah.
Yeah, ni kipi ambacho kilikuchangia mpaka ukaweza kuingia kwenye kusing na pia bado na rap?
Mi kiukweli bado sijaacha rap, lakini kusing pia iko ndani yangu, unaona.
Alright.
Sasa kulingana na hiyo vibe ya hiyo wakati, yani ilinishawishi tu niimbe, lakini kama ni kurap bado nipo sana.
Alright.
Yeah.
Okay, msikilizaji usiende mbali. Nataka nikugusie kiasi Vibe Home ndo track iliyomtoa huyu bingwa na ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kaingia studio nayo. Then nikirudi baada ya commercial tutakuwa tunaingia na mwanangu yuko ndani ya nyumba. Upenda kuweka majina kwenye mabano mpaka mtu asikie wimbo kwanza, alafu ndio atapata jina. Maana unaposikia wimbo kwanza alafu upate jina, huwa kwanza ukisikia wimbo unataka kujua ni nani.
Kabisa.
Lakini nikikutajia jina alafu ukisikia wimbo huo ushafanya makaguzi labda kwenye jina la mtu peke yake, ukawa labda uko katika area tofauti. Anyway, tuipate Vibe la Home alafu tutakuwa tunarudi. Kumbuka tutakupatia vibe baadaye.
Rakimizi. Katoli na malango manza zige katoli ayawe sariga katoli ayawe sariga kato kato katoli na malango manza zige.
Yeah.
Kubwa.
Stop.
It's your boy Jovice.
Grandmaster Techniques.
Kahuna matata, vibe ni rahomu. Kahuna matata, vibe ni rahomu. Rahomu, vibe ni rahomu. Rahomu, vibe ni rahomu. Kahuna matata, vibe ni rahomu. Kahuna matata, vibe ni rahomu. Rahomu, vibe ni rahomu. Rahomu, vibe ni rahomu. Kapenzi kondo hupiga mishondo hosi hukimenga karisa na pondo hugaje ni sawa takala marondo usitosaneni vivuri hung'ang'ane kuri mavuri yomidzini chenda elafu kinenga befuna zijenga na kwamba sikenga na kwamba kikehu kinazama.
Hey, ni watu wangapi kwa life yako wanaweza kuokolea?
Mimi bro wangu uniokolea mbaya.
Ah, for me ni wife, lazima come through.
Ah bana, for me ni Airtel Money, especially nikiwithdraw chapa kwa agent.
Ai, aje?
Skiza, Airtel Money inakuokolea mbaya sana. Imagine ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent unarudishiwa hiyo transaction fee kama airtime. The more you withdraw, the more airtime you get, making your life better kiasi. Airtel, a reason to imagine.
Jovice Musanzu we haujui ni goma rama goma manzele. Nimerudi tu na flow, nimerudi tu kuwapa mahype. Nataka kuwa blow nizichafue hizo rhyme mina glow. Nataka kuwachezesha na hype, niki rap slow slow, nikitafuta na psych. Sikuchocha, nataka kuwa chocha na vile woli umbwa wataka tukuwa umbwa. Sihitaji vocha kuwapigia makocha, ndo wanambie mufungwa ndo hubaki tu kufugwa. Kuja kati twalenga na manati, si ambakati twapiga paka dati. Kazanati tufuge paka nati, na leo ni kupati tukitokea naiti. Sitikisi kichwa mina tikisa walenje, yani kirikume ficho tuna majabu ya tenje genge na dondosha mbicho niki nami nafurisha mbicho nikitoka nayo renje. Rero ni munazi ni wakilalo goma waini kagana tamakalo dagwenira nazi ndofuvugao kipofu zona mbazi huvine nama inde uvine hosingo mangmalubamba howe ngoma malubamba inde uvine hosingo mangmalubamba howe ngoma malubamba vina tamani vibe ya kimidzi inatamamba vina tamani vibe ya kimidzi inatama kisha inabamba.
We. Twende. Hapo. Hapo. Ela malubamba. Ah. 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 You know. Eti bwana, sisemi sana, bonge la track yani la Kimizi, yani ni vibe la Kimizi na kweli ni vibe la Kimizi. Hebu nieleze tu katika safari ya muziki, ni vitu gani ambavyo huwa vinakuchangia wewe kuweza kufanya utunzi?
Vitu mimi mostly ni muundaji vitu mostly, yani kwa upande fulani, yani hisia zangu au vibe yenye itakuja.
Right. Right.
Maana kitambo nilikuwa DJ, so nikisikiza,
Aha. Ngoja, ulikuwa DJ.
yeah,
Alafu kukaendaje?
ikabidi niachane na DJ ndo nitulie kwa usanii zaidi.
Lakini ukipewa nafasi DJ bado unapiga.
Yeah, sure.
Alright, alright, aha.
Yeah, so mi huwa nikisikiza zile nyimbo za watu mostly nilikuwa nampenda kumsikiza Ali B sana.
Aha.
So
Ya, nasikia hiyo vibe ni kama design ya Kialibi design ile. Aha.
yeah, sure. Na pia nilipatana na producer wa AR Films yenye ilitoa hii movie ya Mvera. Yeah, so nilipopatana na yule producer maana pia nilifanya some tracks kwenye hiyo movie ya Mvera. So yeye ndo alini advise zaidi kuimba hizi traditional songs.
Okay.
Yeah, sure.
Alright. Na tangu uanze kuimba traditional songs unasikia kuna jambo ambalo limebadilika katika mpango mzima wa muziki?
Kabisa, maana imenifanya mimi nime appreciate culture yangu zaidi na pia kuwatambulisha pia wale ambao upcoming, yani ile future generation yenye inakuja kuwa wasiachane na tradition.
Alright.
Yeah.
Kitu kipya ni kipi ambacho leo tumekuja kudondosha?
Kitu kipya ni Staki. Staki hiyo ndo itakuwa ni kitu kipya ambacho tunataka kulidondosha leo.
Right. Na inaongelea kuhusu nini? Ni nini ambacho hutaki bana? Maana ukisikia staki basi da unabaki na maswali kibao.
Yeah, Staki ilikuja ina design way mimi mwenyewe sikuwa natarajia, kwa sababu nilifanya kupigiwa simu na producer wangu, ilikuwa ni usiku kitu saa 5. Akaniambia kuja studio, niko na beat fulani hapa nimekuundia, alafu tuje tu vibe.
Right.
So nilipokuja pale nikasikiza ile beat venye naenda, okay, mi kuna ile feeling nilikuwa niko nayo, kuna hizi kama venye umesema wasanii hatusapotiani, unaona?
Yeah.
Na pia hakuna ile ya kuwa mna appreciate msanii mwenzenu kama Pwani vile mu appreciate at least kwa kile kidogo ambacho anafanya, unaona? So mimi nikaona okay, acha niongelee hili jambo kuwa sitaki kitu. Yeah.
Uko katika kaunti ya Kilifi.
Kilifi.
Hebu niambie, unahisi kutoka kaunti ya Kilifi kama kuna mabadiliko kwenye game na vitu vina Uwezekano wa kuiva, maana kabla niingie kwa interview niliongelea kuhusu swala fulani kuhusiana na Chikuze pale mlikuwa ndani hapa, na nikasema tunahitaji kuungana kaunti zote za pwani ziweze kuleta mziki pamoja, maana kuna kipindi niliongelea kuhusu Tana River na nikawa nafuata wasanii mpaka Tana River na waleta kuja kufanya interviews na kuwapatia nafasi na platform, na ni kitu nimekifanya kwa miaka kama 15 hivi kuendelea. Nahisi bado tunahitaji kuungana kwa pamoja. Sijui ukiwa Kilifi County unahisi kuna support ya kutosha ama kuna vitu ambavyo vinahitajika kufanywa ili kuongeza support?
Yeah, kwa saa hii tunahitaji more support kwa sababu support bado iko chini sana.
Naam.
Wasanii hatuangazii sana. Ukiangalia pia kuna the Mijikenda rapper ReaganDandy, unaona yuko best sana, lakini sasa ukiona bado hajapatiwa ile support ya kutosha kufikia pale mahali pa juu, unaona.
Yeah. Right. Right.
So ukiona kama msanii kama yule, then kuna sisi ambao tuna upcome, hakuna hata ile support kidogo unapewa appreciation ya kuwa kuna huyu msanii yuko vizuri, na kwa yani hawaoni ile future ya huyu mtu, unaona.
Yeah.
Wanaona tu okay, usanii ni usanii tu wa kawaida
Kwa hivyo inavunja morali kwa wale ambao pia ni upcoming, wanaona kama ReaganDandy, Zera Kilifi na bado hawajavunja mipaka vile inavyohitajika.
kabisa.
Basi sisi tutafanya nini?
Yeah, sure.
Lakini mimi napenda kuambia kwamba you never know what tomorrow brings. Uwezekano upo ukawa mambo yatakuwa mazuri zaidi ya vile tunavyotarajia.
Kabisa.
Wakati gani ambao ushahisi kwamba muziki umefanya vizuri kwako?
Ni huu muda wa 2024 kwa sababu kuna wakati nilikuja nikapause kidogo na usanii kwa sababu ya mambo na shule, unaona.
Naam.
Lakini after kuingia hii 24 nilipata wasee walini encourage sana kuhusu kurudi kwa uimbaji na kuwa serious nao, maana niliona the big picture in it, unaona. So nikaona ni kitu best nirudi kwa usanii na nikuwe serious, na nikaona inanipeleka another level.
Alright.
Yeah, sure.
Okay, kaa pale pale tutakuwa tunasikia kibao kipya kutoka kwa Jovice, na kama vipi tutakuwa tunajua tunasikia ni kipi ambacho hataki, lakini nataka kupatia fursa tu mwanangu, tukimalizia tunakupataje kwenye mtandao wa kijamii?
Jovice Josh, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, kote Jovice Josh.
Right. Alright.
Yeah.
Bwana, nawapatia kwa mfano tu mzionje hizi ngoma Staki na ngoma Dunia back to back bila kupoteza muda, lakini kutoka kwangu mwanamfalme Captain Louis, sina budi kuambia tuonane tena panapo majaliwa Jumamosi ijayo inshallah.
Musanzo. Auju. Yuno msanzu arivuga kaheri rinogoma rakimidzi bomba tajeri minobeni na nguma ya mapeni tawomhangusa mavidza uhenda ndofeni. Yuya mala wa kitambi, yuya mala wa makati na mala wa kitete gonya male wa kide.